Tukirejelea taarifa yetu ya awali, washindi katika kinyang'anyiro cha Nairobi Champions walitunukiwa leo katika hoteli moja hapa jijini Nairobi nchini Kenya, huku wasimamizi na wadhamini wa mashindano hayo wakieleza umuhimu wa kulea vipaji. Kwingineko, mashindano ya raga ya Chebarbar Sevens yanatarajiwa kung'oa nanga hapo kesho mjini Eldoret.
Baada ya mashindano yaliyoendelea kwa takriban miezi 4, hatimaye leo ilikuwa ni siku ya kuvuna kwa wale walioshamiri katika kinyang'anyiro cha kutafuta ubingwa wa Nairobi. Katika upande wa kinadada, mlinda lango bora akawa Christabel Matisa wa klabu ya Beijing Raiders, huku Moraa wa Embakasi South akiwa mfungaji bora, naye Esther Mwanzia akateuliwa mchezaji bora. Kila mmoja alitia kibindoni shilingi 25,000.
Mchezaji wa Kenya ule anacheza top tier football atakuwa na minimum wage, atakuwa na ile pesa lazima alipwe akicheza kwa ligi fulani.
Upande wa wanaume, Geoffrey Atiel Owino alichaguliwa mlinda lango bora. Abdalla Ali alituzwa kwa kuwa mfungaji bora, naye George Otieno akatunukiwa tuzo ya mchezaji bora. Wote wakadhibiwa shilingi 50,000. Kwingineko, makala ya pili ya mashindano ya raga katika mji wa Eldoret almaarufu Chebarbar Sevens yatang'oa nanga hapo kesho, ambapo timu 16 zinatarajiwa kushiriki zikiwemo 4 kutoka Uganda na Tanzania. Wenyeji ambao pia ni mabingwa watetezi Eldoret RFC watapata upinzani mkali kutoka kwa Harlequins, chuo kikuu cha Egerton, shule ya Impala, Nakuru na shule 8 za wanaume zikijumuisha shule ya upili ya Elgeyo Marakwet, Kapsabet, St Anthony Kitale na nyinginezo. Abula Ahmed, KTN Michezo.